Sam, unajisikiaje kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia?
Ina maana wewe ndo sauti ya pete? Ah. Mbona Mungu wangu ameniambia niwe na tahadhari na wewe, na hali ya kuwa na kuona hata kiganjani kwangu haujai. Aise, basi huu ndo muda mwafaka wa mimi kutimiza kazi ya Mungu wangu, niimalize niende nikaishi vizuri kama alivyoniahidi.
Huu ugomvi wangu haukuhusu wewe, unamhusu huyu unaoita Mungu wako.
Oh, sasa leo ndiyo nitakuonyesha kwamba huu ulimwengu wote inabidi sisi ndo tuutawale. Nafikiri mimi nitachoona kitu cha msingi, maskini wote inabidi wawe watumwa, kwa sababu ni wavivu wa kufikiria na wanapenda sana kulala. Nafikiri huu ndo muda mwafaka wa mimi kutimiza dhamira aliyokusudia Mungu wangu. Naamini atafurahi sana kwenye kiti chake cha enzi. Ngoja nikuonyeshe sasa.
Acha vita ianze sasa. Pumbavu, mimi sihusiki kirahisi rahisi.
Nini hiki? Ha? Siamini.
Sikilizeni, nimewaamini sana na ndio maana nikawateua nyie kuwa pamoja na mimi. Mnaiona hii kafara? Ninafanya hivi kwa sababu nataka nipindue kiti. Ndio maana natoa damu kama hii. Sasa ole wenu, ole wenu Grandmaster aje kujua. Unajua nimewaamini kwa maana mnatakiwa muwe na siri. Sawa sawa. Natoa kafara kwa sababu naitaka ile pete. Haiwezekani. Nani Grandmaster? Yeye atupangia sisi kila siku. Lazima nikalie kiti. Narudia tena, sitaki mtu yoyote ajue hili, iwe ni Grandmaster, Mkolea au Messenger. Ole wenu atakayethubutu kunyanyua mdomo wake kuhusu hili, nitamtoa kafara kama mwenzenu hapa. Hii ni siri kubwa sana. Na wakabidhi itakuwa vifaa vya shika shika. Sasa tunasherehekea pamoja.
Kunambi.
Wewe ni nani? Na mbona unacheka hivyo?
Nimefurahi sana kukuona Kunambi. Ila nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nimefuata pete, na hiyo pete ni ajabu, na wewe ndio unayo.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Unamaanisha nini kusema pete ya maajabu? Na pete ya maajabu sijui na sina pete aina yoyote ile.
Kunambi, mimi sijaja hapa kupoteza muda. Kilichonileta hapa ni hiyo pete tu. Na endapo hiyo pete kama usiponipatia, basi maisha yako yatakuwa ni hatarini zaidi. Naomba hiyo pete.
Sasa mimi nakupatiaje pete kati sina? Mimi sijui kuhusu pete. Yaani mimi pete sina na sijui ipo wapi. Na kwanza naona niambia pete ya maajabu. Mimi sijui jamani. Sasa mimi pete naijulia wapi na wala mimi naitoa wapi? Sijui mimi. Sasa mimi sijui chochote jamani. Mbona mnanichanganya mimi jamani? Sijui. Mimi sijui chochote. Mara pete mara mimi sijui. Ningeona najua si ningekupa sasa mimi pete ya nini sasa mimi? Mimi pete ya nini? Ningekupa sijui. Sijui bwana. Sipendi aka. Mimi sijui pete ipo wapi. Na sijui sina. Ningekupa nini sasa? Mimi kitu sina nakupaje? Mimi pete sijui na sina. Sasa mimi kwangu ya kazi gani? Au naenda kumvalisha nani hiyo pete? Na kama ipi mwenyewe kashakufa. Sasa mimi ya nini? Sijui bwana.
Sasa kama unataka kunipatia hiyo pete, acha nikuoneshe. Kikoti, Messenger alinipa kazi ya kumtafuta Kunambi kwa hali na mali, na akaniambia kwamba nimtafute iwe ni mchana au usiku. Lakini leo wakati nilifika nyumbani kwa Kunambi, na akasema pete hana, lakini Messenger aliniambia pete Kunambi anayo. Nilipojaribu kumshika Kunambi kwa nguvu, nilijikuta napigwa shoti na nguvu zangu zikaanza kuisha, na nikamwachia hapo hapo, kisha nikaondoka. Sasa mzee Kikoti, ujio wangu ulionileta hapa kwako, nilitaka ongee na Melody aniongezee nguvu, maana nahisi nguvu zangu zimeshapungua.
Kunambi. Nani Kunambi? Mtoto mdogo yule. Eh? Hizo nguvu anazitoa wapi? Ana nguvu gani Kunambi? Eh? Sasa nisikilize. Unatakiwa uende haraka sana kwa Grandmaster. Mwambie kuongeza nguvu. Baada ya hapo nenda kwa Kunambi. Kama itashindikana na hii, rudi kwangu mimi. Mimi ndo mzee Kikoti. Hatuwezi kushindwa na Kunambi, mtoto mdogo yule haoni macho. Anakushindaje? Eh? Kama messenger amekwambia pete iko na Kunambi, unashindwaje kuipata? Tusifanye masiara katika hili. Oh, tusije tukadharau mwiba guli kaota tende. Tufanye haraka sana tuipate pete. Sasa tekeleza haya niliyokuambia.
Kitu ambacho mimi nakizungumzia hapa, usije ukapuuzia. Pia ninahisi pia Kunambi atakuwa na nguvu za ajabu, na ndio maana nilishindwa kuweza kumzuru.
Hapana, nina wasiwasi na nguvu zako.
Fanya kama nilivyokuagiza.
Haina shida. Nitafanya hivyo kama ulivyoniambia.
Karen, samahani sana rafiki yangu kwa kukusumbua, lakini kuna jambo moja nilitaka kuja kuzungumza na wewe kwa sababu pale ninapokosea una tabia kunipa ushauri mzuri sana rafiki yangu. Unajua kwa sasa hivi mimi naona kama nimezidi kuchanganyikiwa, kwa sababu leo kuna mtu alikuja nyumbani pale ambao sikuweza kumfahamu ni mtu gani. Akaanza kuniambia kuwa sijui mimi namiliki pete ya maajabu na yeye anaitaka pete ya maajabu, na nisipompa hiyo pete ya maajabu basi anaweza akanifanya kitu kibaya sana. Na baada ya hapo mimi nikamwambia pete sina na sijui pete ya maajabu anamaanisha nini. Yule mtu akaweza kunikaba shingoni mwangu, alitumia nguvu kubwa sana. Baadaye nikaona kaweza kuniachia, sikujua kaenda wapi. Kwa jambo kubwa ambalo limenifanya nionane na wewe, yani namaanisha kuwa uweze kuniambia kama ushakusikia masuala ya pete ya ajabu, kwa sababu mimi sielewi.
Kwa ninavyosikia hiyo pete ipo. Na inasemekana hiyo pete inamilikiwa na majini. Sasa sijajua ni kwa nini wamekufuata wewe kukudai hiyo pete. Na nikikuangalia pia sioni kama unaweza ukawa unamiliki hiyo pete kwa jinsi ulivyo.
Sasa wewe umesema pete inamilikiwa na majini. Sasa kwa nini unanifuata mimi? Mimi sio jini, mimi ni binadamu tu wa kawaida ambao naendesha maisha yangu mimi mwenyewe mtaani. Kwa nini wananifuata mimi? Waende baharini huko wakatafute majini ili mradi wazichukue hizo pete. Unajua mimi kwa sasa hivi wananichanganya sielewi. Kuna wakati nikikaa hivi mpaka mimi moyo wangu unaniuma, sijui nimewakosea nini. Kwani mimi ni jini jamani? Mimi ni binadamu tu wa kawaida jamani, wanapenda kunitesa mimi kwa nini?
Wao sio wajinga kufuata wewe. Ninachokushauri ni wewe kuwa makini. Kwa sababu kama wameanza kukufuatilia na hali ulionayo, ina maana unapambana na viumbe ambao huwaoni. Kama utaipata hiyo pete, ni bora uniletee mimi, maana mimi nina uwezo wa kuona. Kidogo itakuwa nafuu kwangu kupambana na watu kama hao. Ushauri wangu ni huo, kuwa makini sana.
Sasa pete nikuletee wewe. Sijui nikiiona, naionea wapi? Nitaipata wapi?
Ushauri wangu ndio huo nilokupa. Fikiria na ufanyie kazi.
Hapo sawa, mimi nimekuelewa. Asante sana kwa ushauri wako. Asante sana Karen. Ila lakini naogopa mimi.
Pole.
Asante.
Unajua kwa nini nakukaba we boya? Nimesikia mara amerudi tena upande wako. Hivi unajua ni vitu gani nimepoteza kwake? Unajua ni muda gani nimepoteza kwake? Amara ni mwanamke wa ndoto yangu. Si umenielewa? Alafu wewe unaingilia kati. Sasa sitojali kama unaona au hauoni. Nitakachokifanya nitakunyofoa nyofoa hiyo mimacho yako wewe boya. Wewe nyau wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Kaa mbali na mwanamke wangu, la sivyo nitakukata hicho kichwa chako.
Samahani brother, kwa sababu sauti yako sio ngeni kwangu. Nakumbuka mara ya kwanza Amara alinikutanisha mimi na wewe tukaweza kuzungumza. Kwa wewe ndio mwanaume bora kwenye maisha yake na sio mimi. Alinikataa tena mbele yako. Leo hii unavyoniambia kauli kwenye maisha yangu unanichanganya. Ni kweli Amara alikuja kwangu na akaniambia kuwa ananipenda sana na anataka turudiane na kuwa tusahau kila kitu kilichopita nyuma. Na wakati huo ambao alinifuata nilikuwa mimi tayari nishaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine. Kwa hiyo nikashindwa kumpa nafasi, na mpaka sasa mimi naendelea kumtafuta Amara kama wewe unavyomtafuta. Mimi sina mahusiano naye, lakini Amara kuna kitu kikubwa amekifanya kwenye maisha yangu, kampoteza mwanamke ambaye nampenda mimi. Kwa hiyo sasa unavyokuja kuniambia hivyo, mimi unanichanganya na unanionea bure, niache mna maisha yangu.
Unaniona mimi boya eti? Hivi Unaona akili yangu inashawishiwa na ngonjera zako? We paka shume, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Siauoni. Nitakuja kukata na miguu sitembee. Kaa mbali na demu wangu, mshenzi mkubwa.
Ewe Nyanda, ewe Nyanda, ewe Nyanda. Kwandija lelo, kwandija lelo, kwandija lelo. Utizofunya siri jangu, funya siri jangu, funya siri jangu numu. Uliofunya tu, uliofunya tu, uliofunya tu. Unakufa, kufa, kufa. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Kutoa siri za ndani, siri za ndani, siri za humu ndani, za humu ndani, za humu ndani. Ukitoa siri tu, ukitoa siri tu, ukitoa siri tu. Umauti unakufaa, unakufaa, unakufaa. Na wewe utakuwa unazunguka humu ndani, humu ndani kama sisi, kama sisi.
Zunguka
Jaribu tu kutoa gwambala lako hilo, gwambala lako hilo, kutoka nje, kutoka nje, kutoa siri, kutoa siri.
jaribu kutoa
Kimekulamba, kimekulamba.